Mona, simu yako inaita.
Ni nani anapiga?
Mu.
Achana naye msumbufu huyo, hana ishu ya maana.
Kwa hiyo nikate?
We kata tu.
Da, rafiki yangu, natamani ningekuwa kama wewe.
Kwa nini?
Yaani mimi nina muda mrefu sijapigiwa simu, lakini wewe kila siku naona simu zinaita. Mpaka zingine unaamua kuzipotezea.
Kama haupigiwi simu, hujue unapenda kuchati. Ndio maana watu wanaona wasikupigie.
Sasa nitachati na nani wakati meseji zenyewe situmiwi? Yaani kuna muda na miss kutumiwa meseji, kiasi kwamba meseji ikiingia tu nakimbilia simu kuangalia ni nani kanitumia. Lakini cha kushangaza nakuta ni meseji za mitandao ya simu.
Basi ondoa shaka rafiki yangu. Kuanzia leo nitakuwa nakupigia na kukutumia meseji.
Da, utakuwa umeniokoa sana rafiki yangu. Fanya hivyo uniondolee huu mkosi.
Hebu nenda kawasikilize wale wateja pale.
Subiri kwanza, simu yangu inaita.
Hello Victor.
Mimi sio Victor, mimi ni Alex.
Samahani, nimekosea namba.
Hapana, hujakosea namba, hii ni namba yangu.
Namaanisha namba yako sio sahihi, nimekupigia kimakosa.
Kweli dada, umekosa adabu. Yaani unanipigia simu alafu unaipa kashfa namba yangu kuwa sio sahihi.
Basi naomba nisamehe kaka yangu, ni makosa yangu kupiga namba isiyo sahihi.
Haya, kama namba yangu sio sahihi, hiyo namba sahihi ni ipi?
Hiyo namba sahihi mimi sijui mpaka niangalie tena kwa makini, lakini elewa tu kwamba nilikuwa nampigia mtu mwingine, sio wewe.
Kama ningekuwa ndio huyo mtu mwingine, ulikuwa unataka kuniambia nini?
Nilikuwa nataka nikuambie nitumie hela ya matumizi, maana ile ulionipa imeisha.
We dada, sitaki mazoea, umekosea namba.